Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia,
Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israel, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake, na wamtwae mwana-kondoo mmoja. Kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwaka moja atamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israel watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu, katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi. Bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu. Nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu. Nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika siku nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu. Lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na Israel. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya 7 kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula. Hiyo tu ifanyike kwenu, nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa. Kwa kuwa katika siku hiyo hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mwezi wa kwanza, siku ya mwezi 14 wakati wa jioni, mtakula mikate isiyochachwa hata siku ya mwezi 21 jioni. Muda wa siku 7 isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula hiyo iliyotiwa chachu, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na mkutano wa Israel. Akiwa mwenye kukaa hali ya ugeni au akiwa mtu aliyezaliwa katika nchi, msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israel na kuambia,
nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisop, mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Kwa kuwa Bwana atapita ili wapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa, kama alivyoahidi, ndipo mtakaposhika utumishi huu. Kisha itakapokuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israel huko Misri. Hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu.
Hao watu wakainama vichwa na kusujudia, basi wana wa Israel wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyoamuru Musa na Harun, ndivyo alivyofanya. Hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa. Na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote. Na Wamisri wote pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku akasema,
Ondokeni, tokeni katika watu wangu. Ninyi na wana wa Israel, enendeni kamtumikeni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema. Enendeni zenu mkanibariki mimi pia.
Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema,
Tumekwisha kufa sote.
Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israel wakafanya kama neno lile la Musa. Wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kile walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Wana wa Israel wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi, walipata hesabu yao kama watu 600,000 watu waume waliokwenda kwa miguu, bila kuhesabu watoto. Na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Nao wakaoka mikate isiochachwa ya ule unga waliochukua walipotoka Misri, maana haukutiwa chachu kwa sababu walitolewa watoke Misri, wasiweze kukawia, nao walikuwa wajajifanyia tayari chakula. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Bwana akawaambia Musa na Harun,
Amri ya Pasaka ni hii. Mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu awaye yoyote alinunuliwa kwa fedha. Ukiisha kumtahiri ndipo hapo atamla Pasaka. Akae kwenu hali ya ugeni na mtumishi aliyeajiriwa, wasimle Pasaka. Na aliwe ndani ya nyumba moja, usichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote, wala msivunje mfupa wake uwao wote. Na wafanye jambo hili mkutano wa Israeli wote, na mgeni atakapoketi pamoja nawe na kupenda kumfanyia Bwana Pasaka, waume wake wote na watahiriwe, ndipo hapo wakaribie na kufanya Pasaka, naye atakuwa mfano mmoja na mtu aliyezaliwa katika nchi, lakini mtu yeyote asiyetahiriwa simle. Sheria ni hiyo moja kwa mtu aliyezaliwa kwenu na kwa mgeni akaaye kati yenu ugenini. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli wote kama Bwana alivyoagiza Musa na Harun.
Ndivyo walivyofanya. Ilikuwa siku ile ile moja Bwana akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa majeshi yao.